Mbio kwa mganga ukatuue, kama Mungu akupenda kazi bure.
Oh, Mungu wangu.
Kwa nini umefanya hivi?
Dada, mimi sijafanya chochote.
Tabia yako imekuwa haivumiliki. Unajua Chris tena anajaribu kuwa mlinzi mzuri kwako. Usimpe wakati mgumu hivyo.
Sawa, yeye sio baba yangu. Yeye ni shemeji yangu tu dada.
Wewe na mimi tutazungumza kwa kina baadaye.
Kama unavyoona, hakuna matengenezo yote makubwa zaidi ya kupendezesha. Unahitaji kubadilisha mabomba, lakini hiyo ni juu yako. Natumaini haitagharimu sana kwa jinsi ambavyo ulivyoamua utafanya.
Baada ya kufanya kazi yote, nadhani tungeendelea.
Vizuri, nami nitakuwa karibu na hapa. Unaweza kuja Jumapili moja au weekend yoyote tufurahi kwa pamoja rafiki yangu.
Kuna watoto wengine hapa?
Nina uhakika wapo.
Ni nani yule mwanamke aliyekuwa gorofani?
Mwanamke? Mwanamke gani huyo Jasmine?
Nilipokwenda kumchukua Roy nikamwona mwanamke pale juu ananitazama.
Labda ulikuwa unanitazama mimi au Janice.
Na wajua nyinyi mnavyoonekana sio hata mmoja kati yenu.
Nakuhakikishia kuwa hakuna mtu mwingine yote hapa isipokuwa sisi.
Kwa hiyo ingawa anaonekana kama mzimu anaishi hapa, mnasema mambo ya kawaida eh?
Hey, jamani, hajasema anaonekana kama mzimu. Hebu acha kumtisha dadako.
Sawa.
Jasmine, punguza woga.
Siogopi.
Oh shit. Nilijua tu ingetokea. Nitaimaliza.
John, usiniambie.
Tayari imekamilika.
Nini? Umekwishaambia nini kimetokea hapa? John,
Ukinifanyia hivi utajuta.
usinitishe hivyo.
Sikutishi, nitakuonyesha ndipo tena nitakuona sura yako maeneo haya. Nitakufunga kwa kukiuka sheria.
Vizuri, usipowaambia mimi naweza.
Haiwezi kuwa hivyo.
Muuaji mkubwa wewe John.
Ondoa simu yako hapa kabla sijapiga simu polisi.
Huyo kijana sio rafiki mzuri kwenu. Mnatakiwa muondoke haraka muwezavyo, ama sivyo kuna mambo mabaya yanatokea katika nyumba hiyo.
Ondoka, nitaita polisi.
Usijisumbue, mimi naondoka, ila usisahau nilichokisema.
Sijui kuhusu wewe. Unafikiriaje kutokana na yule mama alichokisema pale leo?
Usijali, sawa? John alisema tusiamini chochote anachokisema. Unajua, nadhani labda mwanamke yule atakuwa amepiga pombe leo.
Nashangaa ni kitu gani kibaya alichokuwa kikizungumza ingawa alistopishwa.
Kwani kuna kitu kibaya kitatokea hapa kaka?
Oh, hakuna kitu chochote kibaya kitakachotokea hapa.
Nadhani yule mama alikuwa anajaribu tu kututisha.
Da, ni wazi huwezi kupata eneo na nafasi la ukubwa kama ile kwa beti walipia. Isipokuwa kama kuna kitu kibaya kilichowahi kutokea hapa.
Hebu achana na mambo ya kumtisha mwenzako kwa muonekano wowote ule.
Yaani umekuwa na mtazamo wa kutishatisha tu. Hebu ingia ndani tafadhali.
Sawa Christian.
Yaani naona kabisa mdogo wako hawezi kunipenda kamwe.
Nilikuwa hivyo hata mimi nilipokuwa na umri wake. Anahitaji muda.
Mimi sikuchukii kaka.
Oh, asante sana mdogo wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Najua eneo hili linatisha kidogo. Ni kubwa sana panaogopesha. Lakini nyumba tu takapoikarabati na kuipaka rangi baadhi ya kuta itaanza kupendeza. Kwa hivyo tutaibadilisha. Kwa hiyo ni rangi gani unapenda ipakwe katika chumba chako cha kulala?
Napenda rangi ya pinki.
Oh, hakika ni chumba chako cha kulala. Kinaweza kuwa na rangi yoyote unataka iwe.
Nimefurahi kusikia kuwa nitapata chumba cha pinki.
Una bahati sana rafiki yangu.
Haya, tuende ndani tufanye mambo mengine. Janice. Ni wewe? Janice. Umeanza kucheza mchezo wako wa kijinga eh? Kumbuka mimi siogopi kirahisi na nitakujibu wakati hautarajii. Kivyovyote mnavyofanya muwe na furaha zenu. Mimi nina kazi ya kufanya.
Unafanya nini mwenzangu?
Oh, najaribu tu kuviondoa baadhi ya vitu njiani. Panaonekana watu waliokuwa wakiishi hapo mwanzo walihama wakiwa katika marekebisho, wakashindwa kukamilisha.
Hiyo ni ajabu, inashangaza kwa nini?
Sijui. Unasikia baridi ni?
Oh, Mungu wangu, nahisi kuganda kabisa. Yaani nyumba inanifurahisha.
Mimi kupasua kuni kumenifanya niwe sawa.
Sawa, unatakiwa na mimi unipatie joto.
Okay, sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Janice. Ni wewe hapo chini? Janice. Sawa. Ikiwa nyinyi mnachepuka kunitishia, mtazeeka bure. Na masiara. Yaani mmetikisa hichi kiti ili mimi niogope.
Christian, unanisikia? Kaka, uko sawa? Ngoja tukunyanyue huko kuna uchafu. Ngoja tukupeleke huko juu. Sawa Christian?
Sawa, kichwa pia kinaniuma sana.
Hani, upo sawa?
Haujagusa chakula chako kabisa.
Niko sawa. Niko sawa tu, sina njaa.
Dada, labda ameshtakiwa.
Kila kitu kipo sawa.
Na mimi niko sawa nikisema nitakuwa peke yangu kwa muda.
Vizuri. Naweza kuwa nzuri sana kwa shemeji yako. Maana sisi sote tumechoka. Hairuhusiwi kuwa mkorofi.
Samahani shemeji, labda niseme samahani kwa sasa.
Sawa, nenda tu huko. Lakini usiende mbali sana. Tunatakiwa kuingia ndani hivi karibuni. Tuna siku ya shughuli nyingi sana mbele yetu hapo kesho. Na tutalala wote sebuleni usiku wa leo.
Unataka kunichezea na mimi?
Kuhusu nini?
Kuhusu sisi sote kulala katika chumba kimoja pamoja. Nilikuwa nachukua shuka yangu kujifunika juu kwa chumba changu kipya na kulala hapo.
Hakuna taa, huko kwingine hazifanyi kazi. Hatupajui vizuri mahali hapa. Na hatuhitaji uishie kujiumiza ukiamka usiku kwenda chooni.
Oh, Jesus Christ. Christian, mimi sio mtoto wa miaka miwili. Dada.
Niko pamoja na shemeji yako katika hili. Sisi ni wanafamilia, lazima tusuluhishe mambo na tushikamane kwa pamoja.
Siwezi kuliamini hili.
Janice, unaongea maneno mabaya.
Janice.
Jasmine, achana naye.
Dada, nina karibu miaka 16 sasa. Napaswa kufanya maamuzi yangu mwenyewe na kujijia kibinafsi. Sidhani kama kulala katika chumba changu kipya ni jambo la kuangalia sana.
Sawa. Hakuna anayehitaji kuendesha maisha yako hapa mpenzi. Ni tahadhari tu ya usalama. Pindi tutakapohamisha vitu kwenye hicho chumba chako na kurekebisha taa zote, haitakuwa swala. Unajua, usiku mmoja tumia kuwa na familia yako.
Nimekuwa mbele yenu mchana kutwa.
Sawa. Nenda tu huko. Kichwa kinaniuma sana, sitaki kuliweka na hili.
Ona, tumwache tu aende.
Tunatakiwa kuingia ndani hivi karibuni.
Pia na mimi naweza kulala chumbani kwangu.
Hapana. Hebu twende.
Jasmine, tusubiri hapa hapa.